Quite unfortunate there. But now let's move on to farming. Rice farmers at the Mwea irrigation scheme are now turning to Shylocks to borrow money to enable them harvest their crop, leading to huge losses. The Shylocks are said to be taking advantage of the desperate farmers and lending them money at high interest rates, with many unable to repay and facing the consequences of Mwea Water Users Association Chairman Maurice Mutugi says farmers opt for loans from Shylocks out of desperation, since most of them cannot get loans from banks.
90% ni maji. Kairĩtu karĩa. Ĩni nĩ nyeki ĩno.
Kazi ile inaendelea sasa ni kuvuna mchele, wakulima wanavuna mchele, na tulivyofika sasa ni kama wamevuna kama nusu, na natarajia tukifika tarehe 15 ni kama kila mkulima atakuwa amemaliza kutoa mazao yake kwa shamba na kupeleka nyumbani. Lakini ile shida iliyoko ni ya kwamba wakulima wetu hawana pesa kwa mifuko, so vile wanafanya, wanaenda kwa hii silos, ma silos. Kama ni eka moja anataka kuvuna, anaenda anapewa pesa, alafu anaenda anavuna mchele yake, alafu anachukua mchele analetea huyo silos.
Zile pesa inatupatia kutoka kwa NCPB siwe zinakuja mapema, kwa sababu kama wakati huu hata zikikunja hazitatusaidia kwa sababu mchele itakuwa imenunuliwa na brokers na hao ndio watafaidika na hizo pesa. Kwa hivyo naomba serikali iwe ikileta hizo pesa mapema, ndiposa mkulima wa Mwea awe anasaidia.